Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza linamshikilia dereva wa basi la kampuni la usafirishaji la Kisire Adam Charles miaka 30 kwa tuhuma za kufanya uzembe uliosababisha ajali ambayo watu 44 wamenusurika kifo. Ajali hiyo ilitokea saa 7 mchana Desemba 19 mwaka 2024 katika wilaya ya Magu ikitokea Mwanza kwenda Musoma na Tarime, wakati dereva huyo alipokuwa akijaribu kulipita gari la kampuni la George Town bila kuchukua tahadhari. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa akizungumzia tukio hilo jana Desemba 19 mwaka 2024 amesema dereva huyo yupo chini ya ulinzi, pindi uchunguzi ukikamilika atafikishwa mahakamani.
Ilikuwa ni majira ya saa 7 za mchana, tulipokea taarifa kwamba kuna ajali imetokea katika wilaya ya Magu kwenye hii barabara inayotokea Mwanza kuelekea Musoma na Tarime. Ni kwamba muda huo majira ya saa 7 kamili za mchana, gari namba T 229, hii ni DST, kampuni ya Haiga ambayo ni kampuni ya usafirishaji ya Kisire inayotoka Mwanza kuelekea Tarime, ilipofika katika wilaya ya Magu kwenye hii barabara ya kuelekea Tarime katika eneo hili, basi hilo lilipita gari lingine kwa mwendo kasi ambalo lilikuwa mbele yake. Gari hilo ni T 568 DGS aina ya Yutong, kampuni ya mabasi ya George Town. Wakati akilipita gari hilo kwa mwendo kasi, alishindwa kulimudu gari lake, hivyo likaanguka na kuserereka. Katika kuserereka huko, watu kadhaa wamepata majeraha. Wananchi waliweza kujitokeza pamoja na askari na kufanya uokozi. Abiria walipata mshtuko na wengine kupata majeraha hasa kwenye mikono. Watu 44 wamefikishwa hospitali ya wilaya ya Magu, wametibiwa na tunapokea taarifa kwamba wengine wameanza kuruhusiwa, lakini kati yao watu wanne wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa matibabu zaidi. Ingawa hali zao si mbaya sana, lakini wamekwenda kwa ajili ya uangalizi wa karibu wa madaktari. Hao wengine 40 waliotibiwa pale wanaendelea kuruhusiwa, na mali zao walizokuwa nazo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi tumeweza kuzitoa kwenye basi na kuzihifadhi katika kituo cha polisi Magu. Lakini sambamba na hilo tumeweza kuliondoa basi hili lilokuwa limeserereka na kuanguka katika eneo la ajali. Baada ya ile ajali kutokea, majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Magu kwa ajili ya matibabu na jitihada zikaanza kufanyika kumsaka yule dereva aliyesababisha ajali hiyo. Jitihada za jeshi la polisi pamoja na wananchi zimeweza kufanikisha kumkamata dereva huyo ambaye kwa majina anaitwa Adam Charles Gabriel, ana miaka 30 na ni mkazi wa Nyakato katika mkoa wa Mwanza na kabila lake ni Mkuria. Dereva huyu ambaye hata hivyo ameumia kidogo tu kwenye kidole cha mkono wa kulia, hali yake ni nzuri na kwa sasa yuko chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano, na uchunguzi utakapokuwa umekamilika atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake kwa kitendo hiki ambacho amekifanya cha uendeshaji gari bila kuwa makini na kwa uzembe wa hali ya juu na kusababisha ajali iliyoleta majeraha kwa watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo dereva mwenyewe huyu hapa, na kwa sasa anapoongea yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Pamoja naye yote atapata matibabu, ameumia kwenye kidole hapo sehemu ndogo tu, atapelekwa hospitali ili aweze kupata matibabu, na baada ya kutoka kule hospitali aweze kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Nao baadhi ya mashuhuda na abiria wa gari hilo wamesimulia namna tukio hilo lilivyotokea.
Kwa majina naitwa Monas Kesi. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya nyuma nyuma kabisa hapa hivi.
Wakati ajali inatokea tulikuwa tunapiga story mimi na wenzangu, nikashangaa dereva ameingia upande wa kushoto, gari likaanza kuyumba. Gari lilivyoanza kuyumba, wakati sasa anachukua hatua ya kurudi barabarani, kwa sababu kulikuwa kuna basi lilikuwa lipo kwa mbele, alikuwa anajaribu kulipita. Sasa lilivyorudi hivi kushoto, akapita upande ambao majani yapo, baadaye lilivyoyumba, wakati anarudisha ndo gari likapata ajali kama hivi. Kwa sio kwamba alikuwa amepitia upande ule, alikuwa amepitia upande wa kushoto huko. Wakati analirudisha anahangaika sasa kurudisha barabarani, ndo sasa tukaona hali ya tofauti, kwa sababu sisi tulikuwa siti ya nyuma hatujashuhudia ajali vizuri, ila kwenye ile hali ya kuyumba ndo sasa tukaona hapa kuna hali ya utofauti. Alivyorudisha tu limefika barabarani na mweleka ndo kama huo hapo.
Anaitwa Eligius Kiza Nyabwisho, ni mkazi wa Bukombe, lakini kwa sasa nilikuwa nasafiri kuelekea Nyamongo, wilaya ya Tarime, na nisafiri kutokea Mwanza kwa kutumia usafiri wa George Town. Lakini wakati tuko ndani ya safari kati ya Magu na Nyanshimo, kuna gari jaribu kumovertake George Town ambayo gari ilikuwa imeipanda. Kwa bahati mbaya dereva alikosa kucontrol gari na akaweza kupata ajali ya kuanguka. Tulichokifanya, tulifanya kazi ya kwanza kutoa nishati ya moto kuzima ile gari ambayo ilikuwa bado inawaka, lakini pia kuendelea kuokoa majeruhi walioko ndani. Siwezi kusema kwamba ni majeruhi wangapi, lakini watu wameumia zaidi ya 10 na kitu. Vyombo husika vitatoa taarifa sahihi. Mimi kweli pamoja na kazi ninazofanya ni mtu wa zimamoto na uokoaji kwenye kikosi cha North Mara Gold Mine, na ndio maana niweza kutumia ujuzi ule kuokoa wananchi wenzangu au binadamu wenzangu ili wasiweze kupata madhara makubwa.